Serikali inapania kufungua kituo maalum cha kuwasaidia waraibu wa mihadarati katika eneo la Miritini, Mombasa. Mratibu wa usalama Pwani Nelson Marwa alisema kuwa kituo hicho kitawasaidia pakubwa waraibu wa mihadarati Pwani. Francis Mtalaki anaarifu.
Unapoingia katika kituo hichi cha NYS Miritini, cha kukaribisha ni kontena hizi ambazo zimesalia hapa, na mshirikishi mkuu wa usalama katika pwani ya Kenya Nelson Marwa katika ziara yake amekariri kuwa hataki kuziona. Kisa na maana, serikali ipo mbioni kukamilisha ujenzi wa kituo cha kisasa kuwasaidia waraibu wa mihadarati.
Hizi container mumeona hapa, tumesema wahusika ikifika, mi nimetoa order, I don't know huu muhusika ni nani, zitolewe hapa mara moja, tupate nafasi ya kupanga hii compound.
Ardhi hii ambayo ipo katika kipande cha ekari 13, ujenzi unaendelea na kutakuwepo na hospitali, na watakaofikishwa hapa watapokea mafunzo ya NYS, wengine kujiunga na vikosi vya usalama.
The war on drug is targeted. It's not general war, it's not personal. It's a targeted war based on intel. You must ensure the supply is contained. The second strategy ya serikali ni kuhakikisha kwamba the demand point is disrupted.
Wakati ujenzi wa kuta hii unapoendelea, wakati wote Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuja na kufungua kituo hichi rasmi, wakati ambapo serikali imekariri kuwa vita dhidi ya mihadarati vinaendelea. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.